Alois Machage, ni mratibu msaidizi wa mradi wa urasimishaji makazi Mbalizi. Tuko hapa tangu mwezi wa 12 anyway, kwa ajili ya hii kazi ya kurasimisha makazi. Tumemaliza, serikali ilitupa muda, mwisho ilikuwa ni tarehe 30 mwezi huu, mwezi uliopita tarehe 30 mwezi wa 6 tu tumekabidhi mradi. Sio tu kukabidhi mradi, lakini tuwe tumehakikisha kwamba hela ambazo serikali imekopesha wananchi zaidi ya bilioni 1 ziwe zimerejeshwa. Kwa hiyo tulikuwa na majukumu mawili. La kwanza kurasimisha na kuhakikisha baadhi ya wananchi pia wamepata hati zao, lakini pia wananchi hao waliopimiwa maeneo yao wamerejesha fedha ambazo wamekopeshwa na serikali. Mpango wa awali ulikuwa ni kwamba hawa wananchi wakopeshwe pesa na mabenki kwa riba, lakini serikali ikaona huo mpango ni mpango ambao utaongezea mzigo wananchi, ikaamua kutoa fedha taslimu zaidi ya bilioni 1, wananchi wakapimiwa kwa kukopeshwa bila riba. Kwa hiyo tuliwafanyia kazi bure kwa mkopo, baadaye wakawajibika kurejesha 30 mwezi wa 6. Na ambacho kilikuwa kinatutia moyo kwa wananchi ni kwamba walisema mwezi wa 6 ndio mwezi wa mavuno, karanga, maharage. Kwa hiyo hata huo muda tuliopanga tulidhani ni muda mwafaka wa malipo, lakini malipo mwitikio umekuwa sio wa kuvutia sana kama ambavyo tulitegemea. Walijaa siku mbili kabla ya tarehe 30 ndio watu walikuwa wengi sana, lakini kwa wingi huo haimaanishi kwamba imetosha kufikia malengo. Kwa bado tuna ni wananchi wachache tu wameitikia mwito. Zaidi ni kama wananchi 4,000 tu kwa makadirio au 3,000. Sasa ukiangalia kati ya wananchi 35,000 ambao tumewafanyia kazi 34, wananchi 3,000 tu kulipa ni kitu bado tuko mbali sana. Kwa hiyo siwezi kutoa kauli ya mwisho, maana sio msemaji wa mwisho, mimi sio msemaji wa wizara au msemaji wa chuo cha ardhi, hapana. Mimi ni msimamizi wa mradi tu, lakini bado serikali ina tafakari nini itakuja kufanya. Mimi nitakuwa na kikao na wenyeviti wote wa mitaa, nadhani kama inaweza kuwa ni Jumapili, sijapanga tarehe, tujadiliane nao, wao wanadhani serikali ikiongeza muda iongeze mpaka lini. Kwa ule mrejesho wa wenye viti, yale maoni yao kwa niaba ya wananchi yatatusaidia kuamua kama serikali inaongeza muda iongeze mpaka lini. Lakini mimi siwezi kutoa jibu la moja kwa moja leo, ila ninadhani serikali itaongeza muda ili wananchi wapate muda mzuri wa kumalizia hiyo deni. Sababu hizo Mbalizi wamekopeshwa bilioni 1 warejeshe, Mpwapwa nao wakapimiwe warejeshe, Musoma wakapimiwe warejeshe, Butiama wapimiwe warejeshe. Hivyo ni mzunguko, tuna serikali inakopesha wananchi. Kwa ni muhimu sana zirejeshwe na ni very serious, ni issue ambayo serikali inaifuatilia kwa makini sana, na hata wananchi wasishangae wakifanya mchezo, serikali inaweza kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu ukishapimiwa eneo umekopeshwa hela lazima urejeshe tu. Kwa hiyo sina jibu la moja kwa moja kwa leo, lakini nadhani nitawapa mrejesho na huenda waziri mwenyewe akatoa kupitia mkurugenzi labda au kupitia mkuu wa mkoa au wizara yenyewe ikatoa tangazo rasmi, lakini taarifa mtazipata kwamba ni lini hasa muda umeongezwa mpaka lini, au hata kupitia mimi, maana naweza nikapokea taarifa kutoka kwa wakubwa nikatangaza tarehe ya iliyoongezwa ni tarehe ngapi.